Kwa majina naitwa Lauma, ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwangu mimi sio sahihi kwa sababu ni very risky kumsomesha mwanamke hasa akiwa mpenzi. Sio mpenzi tu, hata mke. Kwangu mimi siwezi kuwaongelea watu wengine kwa sababu kila mtu na maono yake, lakini maono yangu mimi kwa upande wangu kumsomesha mpenzi au mke ni changamoto kwa upande wangu, sababu mwisho wa siku tutaishia sehemu mbaya, kwa kuwa wanawake asili yao ni dharau. Sasa unaweza kumsomesha mwanamke alafu wewe ukakuta elimu yako ni ya chini, kumsomesha akafika paka elimu ya juu akaishia kukudharau kwa kuwa elimu yako wewe ni ndogo, afu wewe ndio umemsomesha, huwezi kumwambia kitu, mjanja yeye. Kwa hiyo kuna mifano mingi sana katika dunia hii ambayo tunasikia na tunaendelea kusikia. Watu wanasomesha wake zao na bado wanaachana, wanakimbiwa. Watu wanasomesha wapenzi wao, wanaishia pabaya, wanaishia kugombana. Kwa hiyo kwangu mimi siafiki kumsomesha mpenzi wala mke. Kwa upande huo ni half half, nusu nusu, kwa sababu kumsomesha mpenzi kama nilivyosema awali ni riski. Sasa kama ni riski, ni wewe chaguo lako umsomeshe au usimsomeshe. Lakini kwa upande wangu mimi mwenyewe binafsi yangu siwezi kumsomesha. Siwezi kumsomesha mke wala mpenzi. Zaidi na zaidi, nikitaka kumsomesha mtu nitamsomesha elimu ya dini. Kama ni mpenzi nitamsomesha elimu ya dini, kama ni mke nitamsomesha elimu ya dini. Kwa upande huo sina pingamizi na hilo swala kwenye kusomesha, lakini tukija kwenye masuala mengine ya kusomesha itakuwa ni changamoto kumsomesha. Nina mfano hai ambao unanizunguka katika familia yangu. Kuna mmoja ya wanafamilia alishai kumsomesha mke na bado wakaachana, na mke hakuleta kitu chochote mezani. Hiyo zaidi na zaidi ni anajiangalia yeye tu sasa hivi. Kwa hiyo nikiwa nakuwa naona ile kitu ile inanitia ugumu sana kwenye swala la kusomesha mke na mpenzi pia. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa upande wangu mimi siwezi kuwafikiana na hilo swala. Kwa upande wangu mimi naweza kumsomesha mwanamke elimu ya dini peke yake. Ndio elimu ambayo naweza nikamsomesha mwanamke, tofauti na elimu hiyo siwezi kumsomesha mwanamke elimu tofauti na elimu ya dini. Kwa imani yangu mimi, pindi nitakapomsomesha elimu ya dini kidogo anakuwa na ile nafsi ya imani ndani yake.